Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea wema tukiwa katika safari. Kwa kweli tunapokuwa safarini tunatakiwa tuwe kitu kimoja sisi abiria. Iwapo tunaelekea, mfano kama ni safari ya mabasi tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Ikiwa ni safari ya treni tuwe kitu kimoja. Ikiwa ni ya ndege tuwe kitu kimoja. Ikiwa ni ya meli pia tuwe na kitu kimoja na mashirikiano kwa shida na raha katika safari ile, kufanyiana wema ili mpaka tutakapofika kwa usalama katika safari yetu. Na hata wewe katika ile safari tunayokuwepo, tuseme wewe una wazifa fulani serikalini ni mkubwa, lakini ndio umeondokea katika meli tu ile umekaa mule. Sasa wewe usitumie wazifa wako mule kwa kutaka kunyanyasa wenzako. Tumia wema na kuonesha wenzako kama mko kitu kimoja. Pengine mko katika meli mkakuta bahari imechafuka, tafrani. Sasa inatakiwa wale wanaojiweza kwanza waanze kusaidia wenzi wao na kuwatizama kwa wema kabisa, na pamoja na mabaharia wenyewe, kwa sababu hata mabaharia nao ni binadamu, wakipata msaada mzuri inakuwa ni vizuri. Na sisi abiria tukiwa kitu kimoja, tukishirikiana, tukaoneshana wema na umoja, basi inakuwa ile safari inakuwa ni nzuri. Na ndio maana ukaambiwa ufanye wema popote ulipo na taimu yote, wala usiogope lolote. Wewe utegemee, unapofanya wema wako basi unategemea kupata kwa Mwenyezi Mungu. Yaani sio umeingia kwenye bahari kumekuja mchafuko, mara linatokezea tatizo, inatakiwa msaidiane, anayeweza kumsaidia mwenziwe kwa haraka, alafu mupeane maneno mazuri, msioneshane kiburi, mnasaidiana kwa kila hali mpaka ile tatizo linakaa sawa. Vile vile mnaweza mkawa mko katika gari mnaelekea mkoani, kwa bahati mbaya gari ikapata tatizo, pengine mpira ukapasuka, ikatokezea matatizo jengine pale, basi nyote mnatakiwa abiria mshirikiane na madereva wenu na makonda wenu kulisolve lile tatizo lililotokezea pale, na kuwa na umoja wa kushirikiana na mawazo mazuri kabisa, kuangaliana kwa wema kabisa, kwa sababu inawezekana lile tatizo, gari imepasuka mpira, halafu pengine imeharibika na kitu chengine. Kwa maana hiyo pale itakuwa ni kazi kidogo, kipindi inaweza mkakaa pale hata masaa mawili matatu. Kwa maana hiyo pale wale wakubwa waanze kuwasaidia wadogo, na vile vile kwa kila aliyenacho mtu kitu pale, mkae kwa pamoja msaidiane, kwa sababu masaa yote hayo mtakayokaa pale kwa kweli kutakuwa mna tatizo kubwa la kiu linaweza likawakuta pale. Sasa wale waliokuwa wanabahatika kuwa na maji yale yale msaidiane kwa wema na kwa huruma, na mpeane moyo kama bwana, inshallah hapa ili tatizo litaondoka na tutafika salama, msiwe na huzuni. Yaani mupeane moyo sana, kwa sababu katika safari nyote mnatakiwa muwe pamoja na muangaliane kwa wema. Isiwe labda ni bwana mtu mkubwa bwana, nitakuwaje nishirikiane na hawa, hilo hakuna, huo sio wema. Inatakiwa we hata uwe na wadhifa wa kiasi gani, wema ni wajibu wako kuufanya. Tunapokuwa safarini tunatakiwa tutegemeane sana, tusaidiane sana na tukirimiane sana kwa wema, kwa sababu ile ni safari. Kuna aliye nacho na aliyekuwa hana. Katika safari ile unakuta mtu kaondoka anaenda msibani, kakurupuka tu, hana chochote zaidi ya nauli aliyoipata. Kwa maana hiyo imeshatokezea tatizo njiani. Sasa kwa kweli wewe ulionacho msaidie yule, angalau yale maji ya kunywa au chakula chochote pale. Ukimfanyia vile ule utakuwa ni wema mkubwa na umemsaidia vile vile. Au katika yule mwingine katoka tu kaambiwa kuna mgonjwa, mzee wako anaumwa, katoka bila ya kujiandaa lolote, hasa na kufika njiani gari imepata ajali, kitu kama hicho. Hasa pale ndio mmekaa, pengine mmekaa siku mzima pale, sasa wengine mnaanza kudharauliana pale. Inatakiwa kilichowatokezea mkikubali, mumshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hali. Ikishakuwa pale, baada ya hayo mshirikiane kwa pamoja na kufanyiana wema ili masuala yaweze kutatulika kwa uzuri. Lakini pale hapatakiwi kuoneshana tofauti.
Katika safari, yani unatakiwa mashirikiano na wema mkubwa sana, hata kama ni safari ya aina yoyote, tuseme hata kama ni treni, treni linaweza likaenda likafika kituoni, pengine baada ya kufika kituoni nataka kuenda ikatokezea mistake, basi vile vile nyinyi lenu ni kushirikiana. Na msisitizo wa kwangu mimi katika ujumbe huu ni kwamba ufanye wema popote pale ulipo, ukiwa safarini, ukiwa njiani, ukiwa nyumbani. Lakini zaidi unapokuwa safarini na wenzako, ushirikiane na wenzako kwa kila hali, wala usijione kama mimi nina nafasi hii kutaka kujionesha pale. Pale lengo ni kushirikiana na kufika katika safari kwa usalama nyote na wema. Linapomtokezea mwenzenu tatizo lolote lile, basi ndio kama hivyo. Inawezekana gari ikakwama njiani, katika njia mliopita pengine ikakwama, kuna matope, basi shukeni nyote mshirikiane na dereva pamoja na makonda, musukume gari nyinyi mwenye uwezo mpaka itoke pale kwenye tope kwa muke, muendelee na safari yenu. Huo ni wema. Wema ule utakuwa mumemfanyia dereva pamoja na konda wake, na nyinyi wenyewe mmejifanyia wema ule, kutokana ili muende safari yenu salama na kitu chenu kiwe kimoja, isiwe tena kulaumu pale, bwana wewe unatufanyia hivi gari mbovu. Hakuna hata mmoja ambaye anakuwa aondoke safari yake isitimie, au wale wahusika wa vile vyombo wao labda wanataka watie hasara nyinyi au wapate hasara, hakuna. Lakini ile inakuwa ni kadari yake Mwenyezi Mungu, ameshaiandika. Sasa ni lazima tuipokee na tuipokee kwa wema, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila anachokupa ndio heri yako. Sasa kwa kweli tuangaliane kwa wema. Kama ni gari limekwama, shukeni, lisukumeni gari, liondosheni pale, mupate muangalie. Haya, bismillah, mupande tena, muendelee na safari, kwa sababu huo ndio wema wenyewe ambao unatakikana, hususa kwenye safari kama hizo, inapokuwa gari imetokezea matatizo, isiwe labda tena ndio tena mbaguane. Na hata kama ni meli imetokezea matatizo, mfano meli bwana haieleweki nini, ina maana kwa maana hiyo nyote mshirikiane kitu kimoja pamoja na mbaharia wenu, mnakaa sehemu, mnaanza kama meli inazama, mnapewa ma life jacket yale, mnavaa, baadaye mnasikiliza amri inayotoka, na kwa wote mnakuwa kitu kimoja ili kuokoa roho zenu, na Mungu anasaidia. Lakini sasa pale mtakapofanya ukaidi, hamwasikilizi wale, mtakuwa mnaleta maneno yaliyokuwa sio kabisa, kujifanya nyinyi ndio nyinyi. Sasa pale hamtofika lile lengo, na ile athari iliyotokezea itakuwa ni kubwa, au ile dharuba iliyotokezea itakuwa ni kubwa, kwa sababu hamfanyiani wema na wala hamsikizani. Na ndio maana nikawa nasisitiza sana katika tunapokaa pote tuwe tunafanya wema kwa hali yoyote. Yaani hata kama ndio kwenye meli imetokezea hivyo, basi tuangaliane kwa wema, tusaidiane ili tufike lengo, kwa sababu kama hatukufanyiana hivyo itakuwa sio wema huo. Na wema inatakiwa pahala popote na kila kitu inavyokwenda inakwenda kwa wema. Kwa maana pale unaweza ukamkuta mzee tena pale ndo tafurani ile, ukamvisha life jacket lile, baada ya kushakumvisha mkatulia sehemu pamoja, mkasikiliza amri, mkatoka kwa pamoja, mkamuomba Mwenyezi Mungu pamoja. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ile kushirikiana kwenu kwa wema na mkaoneana huruma, basi atawafanyia tafifu ya lile jambo au lile janga alilowakutisha. Hata kama vile vile ni kwenye gari, narudia tena, mmekuta gari imepata mistake, basi mkushirikiana kwa pamoja, basi mtakaa kwa pamoja na lile janga litaondoka inshallah, mtapata uvumbuzi na mtaondoka. Na kama halikuondoka lile, basi itakuja gari nyingine, mtafaulishwa, lakini mtafika safari kwa usalama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.